Kijana ambaye anayeoa, mtu ambaye anayeoa anakwenda kuhifadhi nafsi yake, anakwenda kuilinda tupu yake isiingie kwenye zinaa. Kwa sababu gani? Leo akitoka akaona mtu amemchanganya, akaona mtu hamuelewi, anachofanya mwanamume yule ni haraka kurudi kwa mkewe. Kwa sababu gani? Alichokuwa nacho yule aliyemchanganya ndicho alichokuwa nacho nani? Mke wake. Kwa hiyo anakuja kumaliza matamanio yake kwa mkewe. Tayari yule mwanamke amemuhifadhi asiweze kuingia kwenye zinaa. Lakini lau kama kijana hajaoa akamuona mwanamke ambaye kwa mujibu wake ni mzuri, kamchanganya, na wakati hana mke, ndiyo pale anatengeneza mazingira, huyu mwanamke nampataje mpaka nizini naye? Ndio pale atamfata, atasalimiana naye. Baada ya kumsalimia, waitwaje dadangu? Anaitwa fulana. Mashallah, una jina zuri kama nini, kama we mwenyewe. Yaani wanawake wanadanganywa hivyo tu. Dakika mbili tatu watu wabadilishana namba. Basi nitakutafuta, nikupigie saa ngapi bwana? Ah, mimi niko single bwana. Sasa wewe nipigie wakati wowote unaotaka. Watu saa 4 za usiku, wewe wajua binti yako amelala, kumbe kuna mshenzi mmoja anamdanganya, anampigia simu. Yote haya ndio yanayofanyika mitaani, Sheikh. Lakini pindi unapokuwa na mwanamke yule hakuchanganyi bwana. Akikuchanganya rudi kwa mkeo, alichokuwa nacho yule ndicho mkeo alichokuwa nacho. Kwa hiyo faida ya kwanza ya ndoa, unahifadhi uchi wako na tupu yako usiingie kwenye haramu. Wazaujati ibada, na yule mwanamke unayemuoa ni ibada. Unaweza kushangaa shekhe, yani yule mwanamke mimi nikimuoa ni ibada? Ni ibada, kwa sababu yule mwanamke anakulinda wewe, anakuhifadhi wewe usiingie kwenye zinaa. Je, kile kinachokuzuia usiingie kwenye kumwasi Allah sio ibada? Kwa yule mwanamke ni ibada. Walinfaqu alaiha ibada, na unapoamua kumwangalia, kumlisha, kumvisha, kumweka kwenye nyumba nzuri, ibada pia ni ibada. Wa insalu lwaladi ibada, na kuzaa mtoto pia ni ibada. Angalia hizo ibada Sheikh. Yule mtoto ambaye unazaa na yule mwanamke pia ni ibada. Fakaifa yahrimu labdu nafsahu ibadatin idda, inakuwaje mwanadamu anajinyima na kujiharamishia ibada zote hizi? Kwa nini Sheikh? Kwa sababu ya kuogopa kuingia kwenye ndoa, unajinyima yote haya. Wallahi huu ni mtihani Sheikh. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, msikilize Mtume amesema, Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, wa innaka, na hakika yako wewe mwanamume, lan tunfiqa nafaqatan, huwezi kutoa matumizi kwenye nyumba, huwezi kutoa matumizi kwa mke wako, tabtaghi biha wajha Allah, unatafuta kwa yale matumizi unayoyatoa kuridhiwa na Allah, illa ujirta, isipokuwa unalipwa na Allah. Subhanallah. Yani umeingia pale kwenye nyumba yako bwana, mke wako akakwambia leo mume wangu natamani biriani, leo mume wangu natamani pilau. Mume kama yule akamwambia mkewe ondoa wasiwasi, akaenda bucha akanunua nyama kilo 1, akanunua pishori nambari 1, akanunua na vifaa vya kuipika biriani, anamletea mke wake. Kule kumletea vile vitu anapata malipo mbele ya Allah, ni thawabu anaandikiwa Sheikh, ni ibada. Hata ma tajalu fi fi imraatik, hata lile tonge ambalo utamlisha mke wako ni ibada. Subhanallah. Tunataka nini sisi? Yaani wewe umekaa na mke wako pale, amekuletea chakula, my honey, my sweetheart, my love. Haya, osha mkono hapa, ukaosha mkono Sheikh. Baada ya kuosha mkono ukaamua kufinyanga finyanga, kama ni wali ni ugali, ukasema haya mke wangu bismillah, ukamlisha lile tonge. Ni ibada Sheikh, waandikiwa thawabu. Lakini leo lifanye kwa mke wako, sio? Ukichukua lile tonge walipeleka Shekhe, huoni watoto bwana? Kuna watoto sasa, si ni mke wake? Wewe unamuonea haya mwanao shekhe. Shekhe, huwezi kumlisha mke wako ikiwa kuna wanao, kweli huwezi. Au leo mwanamke anakwambia tushazeeka bwana, hayo mambo ya kitambo bwana, sasa tuachane nayo, mambo ya kulishana lishana haya. Wallahi watu kweli hawajui mapenzi shekhe. Wazee wetu vizere vimezeeka, vyatembea barabarani vimeshikana mikono, vyatembea hivi, ama mjaona nyinyi? Lakini leo maalasafi shadid, ndoa za siku hizi ni mtihani. Ukimwona mke na mume shekhe wanavyotembea balaa. Mwanamke yuko hatua 10 nyuma, mwanamume yuko hatua 5 mbele. Mwanamke na mtoto, handbag iko hapa, tuelewana vizuri shekhe. Huku pengine hata na mwingine kamshika, wewe babake fulani, usinichezee, nitakuacha mimi, utanipata mbele. Si unajua ninakokwenda, utanipata mbele. Kazana, kazana. Kwani kazaa peke yake yule shekhe? Hayo mapenzi yako wapi jamani shekhe? Leo umemfanya yule mwanamke ni kama kijakazi, kama mfanyakazi ndani ya nyumba shekhe. Wallahi shekhe, watu unawaona wanatembea, watu wametofautiana kabisa. Ima mwanamke ndio yuko mbele, mwanamume yuko nyuma, au mwanamume, tuelewana vizuri shekhe, amemwacha mkewe huko maili ngapi huko shekhe, babake fulani, subiri basi, kama huwezi kutembea takutana huko. Haya si mapenzi shekhe, wapenzi katika imani. Kwa hiyo kule kumlisha mke wako shekhe ni ibada, lakini leo haya yote haya, kuangaliwa vizuri mwanamke, tuelewana vizuri eh? Kulishwa chakula kizuri, kuwekwa kwenye nyumba nzuri, kuvaa mavazi mazuri, watu wanayapelekwa kwa wanawake wa haramu, wanaacha kuwafanyia wake zao wa halali. Alidanganywa mwanzo, wewe chunguza tu yule mtoto wa watu kabla hujamuoa, mwanzo una uwezo wa kuweka credit ukazungumza naye masaa 3, tangu umekaa kitandani, umelala kitandani, umekaa, watembea, wazungumza naye tu, wampa maneno mazuri. Kumbe maskini ya Mungu ni kama kuku vile, anarushiwa mtama na mchele. Baada tu ya kula ule mchele, akishashikwa sinikisu. Na yule mtoto wa watu akishaolewa tu, habari imeisha. Huwa ile miezi 6 ya kwanza ndio mapenzi moto moto, lakini baada ya miezi 6 tu yale mapenzi yamekwisha. Na hasa mwanamke yule abebe mimba haraka, na mimba yenyewe ni ya kutapika tapika, basi balaa. Mwanamume akiingia tu akikaa na mkewe dakika 2 3, na umezidi bwana, nitakupeleka kwenu huko mpaka uzae ndo nitakuja kukuchukua. Alomtia ile mimba ni nani? Si ni wewe? Mbona leo mtoto wako anakuwa chanzo na sababu wewe kumkasirikia mamake? Kwa hiyo wapenzi katika imani, jambo la ndoa ni ibada. Kaangalie hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6373, Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2116. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na pale mwanamume anapofanya tendo la ndoa na mkewe ni sadaka. Subhanallah, umemtamani mke wako shekh, ukikutana naye shekh ni sadaka, waandikiwa thawabu shekh. Qalu ya Rasul Allah, wakasema masahaba, ewe Mtume wa Allah, ayati ahaduna shahawatahu, yani mmoja wetu anaamua kuyaendea matamanio yake, wayakunu lahu fiha ajru, na anakuwa anapoyaendea matamanio yake akafanya tendo la ndoa ndani yake iko na malipo. Masahaba anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, Mtume akawauliza na yeye akasema, araaitum, munaonaje masahaba zangu, lau wadhaha fi haramin, lau lile tendo la ndoa ingelifanya kwenye njia ya haramu, akana yakunu alaihi wizrun, je, ingekuwa na madhambi katika kulifanya lile tendo la ndoa la haramu? Qalu naam, wakasema ndiyo ya Rasul Allah. Qala, Mtume akasema, fakadhalika idha wadaaha fi lhalali, basi vile vile anapolifanya tendo la ndoa katika njia ya halali, yakunu lahu ajrun, atakuwa kwenye tendo la ndoa hilo na malipo.
Wallahi mtihani Sheikh. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1006. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Aljami, utaipata kwa nambari 2588.